Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Baada ya kusikia kifo cha mwenzangu, mwenyekiti wangu, mwalimu wangu msaidizi Marco Joseph Bukuru, nilipopata hizi taarifa nilikuwa hapa nyumbani kwake. Mara nyingi mimi naishi Dar es Salaam, lakini nikiwa hapa huwa na mara nyingi nakuwa hapa nyumbani kwake. Ilikuwa ni usiku sana, usiku wa saa 7:30 hivi. Akili yangu ilihama, kiukweli ilihama sana, nikashindwa. Unajua kuna zile moment kwenye maisha huwa kuna kipindi unaweza kusikia taarifa ya kifo cha mtu fulani, yani ndani ya nusu saa na nini ukaamua kufanyaje, kuandika wimbo. Sasa likawa linakuja kesho yake asubuhi, likawa linakuja wazo la kuandika nyimbo, lakini ninashindwa namna ya kufanya. Kuna hata ikafikia kipindi ngani nimechukua daftari niandike nyimbo, lakini ikawa imeshindikana. Sasa hii nyimbo mpya ilikuwa ni juzi, imefika saa 11 nilikuwa hapa msibani hapa, tumelala hapo nje. Imefika saa 11 asubuhi yani nafsi yangu ikawa inaniambia chukua gitaa utoke hapa msibani, nenda sehemu tulivu uandike sasa nyimbo kwa ajili ya mwenzio. Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni asubuhi. Nikachukua gitaa yangu, napenda kutumia Garatone kwenye kuandaa nyimbo. Nikaondoka hapa nikaenda kwa mmoja kati ya ndugu zangu asubuhi, nimemkuta amelala, nikamgongea tena, hata alishangaa, amka amka. Akaniuliza nini tena? Nikamwambia mimi nimetoka msibani. Kuna nini tena? Si ulilala msibani ungesubiria kukucha? Nikamwambia hapana. Bahati mbaya nikakuta umeme umezima. Nikamwambia washa simu. Washa simu, gitaa ili hapa nimlikie, nataka kuandika nyimbo. Nyimbo nimeandika siku moja baada ya kifo, asubuhi yake.